Asante sana, asante sana Wakulungwa, asante sana wanazengu wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagazia. Kuna ndugu yetu mmoja amejaribu na yeye kwenda mbali zaidi. Ameuliza swali, nini kifanyike? Nini kifanyike ili vita vya Urusi na Ukraine viishe? Nini kifanyike ili vita vya Urusi na Ukraine viishe? Kwa sababu tumechoka kusikia vifo, tumechoka kusikia umwagaji damu, tumechoka kusikia kelele, uchumi umeyumba, uchumi umeshuka, maandamano, sijui vifaa, ndege zinaongezeka, vifaru sijui yuko, mashambulizi. Ni kweli, ni kweli, binadamu kwa asili huwa anapenda vita, kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba binadamu kwa asili anapenda vita, anapenda vurugu, anapenda ugomvi, anapenda sharishari. Huyo ndio binadamu kwa asili huwa anapenda vita. Sasa haya ni maoni yangu kwamba ili vita viishe kwa sasa hivi, ili vita viishe kwa sasa hivi, vitu vifuatavyo basi vinapaswa kufanyika. Jambo la kwanza ni kwamba Zelensky kama Zelensky, bila kushikiwa popote, bila kuamriwa na yoyote, bila kusimamiwa na mabosi wake, Zelensky kama Zelensky anatakiwa akubali kukaa meza moja, kuzungumza na jirani yake, kuzungumza na ndugu yake Vladimir Putin, wazungumze, wakubaliane kwa kuangalia historia ya makabila yao, kuangalia historia ya maeneo hayo, kuangalia pia athari ya vita, wayamalize wao wenyewe pasipo ama pasina masharti yoyote yale. Hapo vita vitaweza kuisha. Nimesema mwanzo kwamba kwa asili binadamu anapenda vurugu, kwa asili binadamu anapenda ugomvi, kwa asili binadamu ni mtu wa sharishari tu, vurugu vurugu, hata pasina sababu za msingi unashangaa tu vurugu zimeanza. Ukiuliza mbona kuna nini hapa, mbona mnapigana, hamna yule sikafanyaje? Binadamu kwa asili anapenda vurugu. Jambo la pili, tunamjibu ndugu yetu ameuliza kwamba ili vita viishe nini kifanyike? Jambo la pili basi inabidi Marekani na Umoja wa Ulaya, Marekani na Umoja wa Ulaya waache kuisaidia ama kumsapoti Zelensky mara moja. Itakuwa njia pekee ya vita kuisha, kwa sababu Urusi yeye anasema yeye anachukua kile kilicho chake, hana nia ya kumpindua Zelensky, hana nia ya kumpindua ama ya kumtoa nani, kumtoa kumuua, hana nia. Lengo kubwa yeye la kwake ni kwamba anataka achukue maeneo yake. Jambo la pili, nini kifanyike ili vita viishe? Basi ninabidi Umoja wa Ulaya, Umoja wa Manyang'au na Umoja wa Kujihami wa NATO pamoja na mjomba wao Marekani, basi wakubaliane tu kwamba waache kumsaidia ama kumsapoti Zelensky. Hapo vita basi vinaweza vikaisha. Jambo la tatu, nini kifanyike ili vita viishe? Jambo la tatu, itabidi basi Vladimir Putin mwenyewe aushangaze ulimwengu. Yaani Vladimir Putin mwenyewe aishangaze dunia, aamue tu kwamba inatosha, inatosha. Wanasema wazungu enough is enough, nyewe wataalamu wa Kiingereza, kwamba aamue kusimamisha vita ye mwenyewe hapo alipoishia, asimamisha hapo hapo. Japo swala hili Kutokea pia ni gumu, hawezi fanya hivyo. Jambo la nne, nini kifanyike? Tumechoka na vita, nini kifanyike ili vita viishe? Nini kifanyike? Jambo la nne basi ni vita vitaisha mpaka pale ambapo Vladimir Putin atakapokamilisha malengo yake ndani ya ardhi ya Ukraine. Yaani vita vitaisha mpaka pale Vladimir Putin atakapomaliza malengo yake ndani ya Ukraine. Hapo vita basi vinaweza vikaisha. Japo katika vita pia fahamuni ya kwamba vile vile katika vita mnaga mshindi. Katika vita mnaga mshindi. Sasa unaweza kusema, oh, Mpoki hapa unamaanisha nini? Sijakuelewa. Ndio, katika vita mnaga mshindi. Ifahamike tu hivyo, nitakuja kulifafanua hapo baadaye. Jambo la tano, nini kifanyike ili vita viishe? Nini kifanyike ili vita viishe? Ili vita viishe, basi inabidi kiongozi mmojawapo aidha afe, kiongozi mmojawapo kati ya Vladimir Putin ama Zelensky, inabidi kiongozi mmojawapo afe. Kama kufa, hatuombei kufa, sababu kufa ni kitu kingine. Kama swala la kufa limekuwa gumu, basi ili vita viishe, itabidi wanazengo kwamba Zelensky, kama maana mimi namwangalia Zelensky zaidi, maana yeye ndio yupo katika hatari. Pamtanza oh, Mpoki napendelea Zelensky. Kama Zelensky itabidi ajiuzulu, asipojiuzulu basi apinduliwe ama aondolewe madarakani, aingie kiongozi mwingine mwenye mtazamo na fikra tofauti dhidi ya Vladimir Putin. Hapo vita vinaweza basi vikaisha. Lakini jambo lingine ambalo ni jambo la kutahadharisha kwamba vita hivi vinaweza vikapoteza tu makali, lakini kinachoonekana vita hivi kama viishe moja kwa moja kabisa, kusiwe na risasi yoyote ile, ni ngumu. Vita hivi vinaweza vikapoteza ama vikapunguza makali yake baadaye, lakini vita vikaendelea. Na nijaribu kuongea kwamba huenda vita vya Urusi na Ukraine vikaja vikaendelea kwa miaka mingi, kwa miaka 3, kwa miaka 4, kwa miaka 5 mpaka 10. Pia haya yanawezekana, lakini ni kwa asilimia ndogo sana. Ila pia kingine ni kwamba kama vita hivi visipoisha, basi huenda baadaye NATO akaja akaingia moja kwa moja, NATO akaja akaingia moja kwa moja kuzichapa na Urusi, japo jambo hili litasababisha dhama na laana juu ya bara la Ulaya. Kwa hiyo tusitegemee sana haya, mengine yote haya ni mambo tu ya mtazamo, ni mambo tu ya kinadharia. Nini kifanyike ili vita viishe? Nini kifanyike ili vita viishe? Pale malengo ya wakubwa, pale malengo ya wakubwa wenye ulimwengu, wenye nchi, Marekani yatakapotimia ya kupunguza idadi ya watu duniani, ya kuuza silaha barani Ulaya, ya kusambaza magonjwa, ya kuua uchumi wa dunia, yatakapokamilika, basi hapo kuanzia hapo hapo ndipo vita hivi vitaweza kuisha. Sababu lengo la vita hivi pia ni kuua uchumi wa dunia, kupunguza idadi ya watu duniani, kusambaza magonjwa duniani, kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki kwa ujumla wake, dunia haitawaliki. Kuanzia hapo basi huenda vita hivi pia vikaja vikaisha. Lakini uadui, uhasama, chuki, visasi vitaendelea kuwepo kwa kipindi cha miaka mingi mingi sana ijayo. Vita vitaisha kwa sababu mwenye nguvu atashinda, lakini mnyonge atabaki anaumia, atabaki anateseka, atabaki kuwa na kinyongo cha muda mrefu. Lakini damu ya watu ikimwagika, basi visasi mara nyingi huwa lazima vifanyike baadaye. Kwa huenda beef kati ya Urusi na Ukraine likaendelea kuwepo, beef kati ya Ukraine ama Urusi na Umoja wa Ulaya likaendelea kuwepo kwa miaka mingi sana ijayo.
Hiyo ni nature, ni nature na ni asili ya binadamu kulipiza kisasi. Basi wanazengo, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Basi mimi niwashukuruni sana, lakini niwaalike pia mujumuike nami katika grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mujumuike nami katika grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Ili kujiunga huko, basi utapiga namba 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, basi ya Urusi ni makombola na mabomu. Ugomvi wako wewe na maadui zako, chonde chonde, usije ukawahamishia wapita njia, maana itakula kwako. Asante sana.